Nadhani katika yale maswali makubwa ambayo vyombo vya habari na watu tofauti tofauti walikuwa wakijiuliza sana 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 kuhusiana na Harmonize ni juu ya masuala mazima ya kutompa sapoti kubwa sana Ibraah ama Chinga. Watu wengi alivyotoa ngoma wakazungumza kwamba Chinga kasubiriwa kwa muda mrefu sana na wao kwa vyovyote unaweza kuwa na mshindo mkubwa, lakini wengine wakasema Chinga hajashtua kwa sababu hajapewa support ya kutosha na Harmonize. Ameonekana kwamba ujio wake umekuwa wa kawaida, ili hali watu wake walimmiss na walimsubiri kwa muda mrefu sana. Sasa leo Harmonize ameshare post ambayo Chinga aliiweka inasomeka hivi, na hii post aliandika Harmonize kwamba na nukuu, "Nilikuwa napima uwezo wako. Nilikuwa napima uwezo wako mwenyewe kama mwenyewe na lebo yako Konde Gang bila mimi kuweka nguvu yoyote, and you made it. Hapa ni big song," akimaanisha wimbo ambao umeutoa Ibraah. Akaweka alama za moto akasema video and more music coming, akaweka hivyo kwamba tarajie video na nyimbo zingine nyingi kutoka kwa Ibraah zinakuja hivi karibuni. Akasema ukisikia kukua ndio huku sasa, big Chinga, akamtag kabisa pale Ibraah kwamba ameonyesha dhahiri kabisa amekubaliana na kile ambacho bosi wake amekizungumza kwamba amekuwa na anatakiwa kwenda mbali zaidi na kuwafurahisha watu wengi zaidi, kwa sababu yeye hafanyi mziki si kwa ajili tu ya kusapotiwa ama kubebwa na Harmonize, la hasha, bali anatakiwa kuwa na nguvu ya kwake binafsi na namna ambavyo hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitafuta. Si kitu rahisi kwa mtu yoyote ambaye labda unaamini kwamba mwenyewe mwenyewe unaweza ukasimama bila kuwa na support ya ambayo ulishaizoea. Let's say kama hivi Ibraah alishazoea kwamba anakuwa na backup ya Harmonize, lakini this time around amebonda mwenyewe na bado ngoma zikaenda, na ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa akijivunia hapa. Nini maoni yako juu ya hili? Watu wengi wanasema ni kama kumnyima nafasi yake Ibraah ya kushine. Wengine wametafsiri kama ni sehemu ya Ibraah kujipambanua na kujitambua mwenyewe, huku wengine wakiunganisha dots kwamba Ibraah aliandika kwamba ana maisha magumu sana kimuziki, watu inabidi wamsupport, basi huenda ni kwa sababu Harmonize hampi support, lakini baadaye akaja kukanusha kitu hicho Ibraah na akaweka wazi kwamba aliandika hivyo kutokana na namna ambavyo amekuwa akitoa nyimbo chache kwa sasa, lakini pia amekuwa akisumbuliwa na distributors, lakini na wale watu ambao wanasimamia mauzo ya nyimbo zao mitandaoni. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kutana on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki na kumwambia asubscribe Hatua TV, maana tuko naye sambamba popote pale alipo. Hatua TV with you everywhere.